Mtazamaji wa East Africa TV, karibu kwenye dondoo za michezo tukupitisha viwanjani kwa yaliyojiri siku ya leo, ikiwa ni Ijumaa ya Julai 22, 2022, na mimi ni Dula Kiraka. Tukianza hapa nyumbani, timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars itashuka dimbani kesho Jumamosi Julai 23 kuumana na Somalia katika mchezo wa mkondo wa kwanza kuwania kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani, yani CHAN 2023, mchezo utakaopigwa majira ya saa 10 jioni. Lakini kabla mchezo huo, leo Ijumaa katika uwanja huo wa Benjamin Mkapa kutapigwa mchezo mwingine wa kufuzu CHAN utakaokutanisha Sudani ya Kusini dhidi ya Ethiopia. Mataifa hayo yatakutana katika dimba la Mkapa baada ya baadhi ya viwanja vya mataifa mengine kutokidhi viwango na kuzuiliwa na CAF kutumika katika michezo hiyo. Kwingineko, baada ya kufungiwa kwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara kwa miaka miwili kutojihusisha na soka pamoja na kutozwa faini ya shilingi milioni 20 baada ya kukutwa na hatia ya kumtolea maneno yasiyofaa rais wa TFF Wallace Karia, uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na adhabu hiyo, ikiamini msemaji huyo hakutendewa haki na hivyo wako tayari kutafuta haki ngazi za juu zaidi. Pia mwanasheria Frank Chacha kupitia kipindi cha Kipenga cha East Africa Radio amedai adhabu hiyo ni kubwa sana na pia TFF hawana mamlaka ya kumfungia mtu hadi kimataifa, na pia kitendo cha Haji kuomba msamaha kabla ya hukumu kilitosha kumpunguzia adhabu katika hukumu hiyo. Kabla kuendelea kupita viwanjani, kwanza tujibu ya swali la jana lililouliza golikipa wa Simba Aishi Manula ameshinda mataji mangapi ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Na jibu ni Aishi Manula ameshinda mataji matano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, taji moja akiwa na Azam FC na mataji manne akiwa na klabu ya Simba. Sasa tuangalie quiz yetu ya leo inauliza Sadio Mane ameshinda mara ngapi tuzo ya mchezaji bora wa Afrika? Majibu ya swali hili utayapata Jumatatu hapa hapa katika dondoo za michezo. Kwingineko, katika tuzo za ubora za CAF za mpira wa miguu zilizotolewa usiku wa jana, Sadio Mane ameibuka kwa mchezaji bora wa kiume wa Afrika wa mwaka 2022 akiwashinda Mohamed Salah na Eduardo Mendy, huku timu yake ya taifa ya Senegal ikitajwa kuwa timu bora ya taifa na kocha wa timu hiyo Aliou Cisse akitaja kuwa kocha bora wa mwaka. Timu ya Wydad Casablanca ndiyo klabu bora ya mwaka, huku mshambuliaji wa Simba Pape Ousmane Sakho akitoa tuzo ya goli bora la mwaka. Na kwa upande wa wanawake, Asisat Oshoala wa Nigeria ametajwa kuwa mchezaji bora wa mwaka kwa wanawake, na klabu ya Mamelodi Sundowns Ladies imefanikiwa kutoa taji la klabu bora ya wanawake ya mwaka. Na kwingineko, mchezo wa kumsaka mshindi wa tatu wa mataifa ya Afrika katika soka la wanawake utapigwa majira ya saa 5 kamili usiku wa leo, ambapo Nigeria the Super Falcons wataumana na Zambia katika uwanja wa Mfalme wa Tano wa Morocco, huku michuano hiyo mikubwa ya soka la wanawake barani Afrika ikitarajiwa kufika tamati kesho Jumamosi Julai 23 katika uwanja huo huo wa Mfalme wa Tano wa Morocco, ambapo utapigwa mchezo wa fainali utakaokutanisha wenyeji Morocco dhidi ya Banyana Banyana Afrika ya Kusini katika kumtafuta malkia wa soka la wanawake barani Afrika majira ya saa 5 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Na upande wa touchline, mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya rufaa ya klabu ya Yanga kufungiwa kwa msemaji wao Haji Sunday Manara.
Yes, bwana, klabu ya Young Africans imeweka wazi kwamba itachukua hatua za juu zaidi ili kuhakikisha mfanyakazi wao Haji Sunday Manara anapunguziwa adhabu au adhabu inafutwa kabisa ya kufungiwa miaka 2 pamoja na faini ya shilingi milioni 20 ambayo amepewa na kamati ya maadili ya shirikisho la mchezo wa mpira wa miguu hapa nyumbani Tanzania TFF. Kwa madai ya Young Africans ni kwamba adhabu aliyopewa Manara ni kama itadidimiza juhudi au jitihada za kuendelea kukuza mchezo wa mpira wa miguu kwa tafsiri kubwa zaidi ukiweza kuifanya, kwa sababu amekuwa akihudumu katika mchezo wa mpira wa miguu kwenye maeneo tofauti tofauti, hususan eneo zima la hamasa. Wao wamegusa kwamba itakuwa ni eneo la kurudisha nyuma maendeleo ya soka la Zanzibar. Burundi pia wamekuwa wakimtumia Manara kwenye eneo la hamasa, of course hata timu ya taifa pamoja na klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wao wameweka wazi kwamba wataenda ngazi ya juu zaidi kuweza kulipambania swala hili. Kumbuka Manara amepewa au ana siku 21 za kuweza kukata rufaa na tayari juhudi hizo tumeona zimekwisha kuanza. Ngoja tuone kwenye hili kama watafanikiwa, na kuna watu wengi wanaamini kwamba Manara ni kama kaonewa hivi.
Kwa leo tuliyokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram @DulaKiraka. Pia usikose kutazama dondoo za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa muda na wakati kama wa leo. Pia usiache kutufuata kwa mitandao ya kijamii ya Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.